Hello guys, hello everyone. Hope mko poa, pia mimi niko poa, niko salama. And so guys, sijui mission za Senior Dave they are always tricky. Ni mission huwa zinatutatiza, zinatutia wasiwasi kulingana na yale mambo ambayo huwa anakutana nayo pale. So guys, saizi nikiangalia Senior Dave amefika kwa yule mzee wakiwa na Charles, na the moment wakati mimi naona huyu mzee nasikia dhamiri zangu za mwili yani ni kama zimeacha kufanya kazi juu nashtuka guys, nikijiuliza ni nini kitatokea, sababu tunajua kazi ya huyu mganga ni gani, tuliona kazi yake na ni mtu mwenye afikirii. And so naona wakati Senior Dave wamefika pale na wanajaribu kuongea na huyu mzee, huyu mzee anajifanya kuwa ashikanishi, huyu mzee anajifanya kuwa hakuna kitu chenye anajua. Mostly ikifika ni pale ambapo anaulizwa mambo na bunduki, huyu mzee kunaonekana anajua vizuri sana anaulizwa kuhusu bunduki gani, anajua vizuri sana hawa watu wakikuja kuuliza about nguvu za bunduki ni bunduki gani wanasema, lakini anajifanya pale hakuna kitu chenye anashikanisha. Kitu ingine najiuliza, huyu mzee tunajua vizuri sana anajua Senior Dave, not unless tuambiwe that the first day hakuwa anatumia macho yake, alikuwa anatumia macho ya bibi ya OCS, sababu huyu ni mtu mwenye amemeet Senior Dave vizuri sana, lakini hapa anakuja kujifanya hakuna mtu anajua. Na guys, pia nakuja kusense ama pia Charles amewahi meet huyu mzee. Hiyo ndio ile swali yenye najiuliza, ama inaweza kuwa Charles amewahi meet, Charles anamjua. Hiyo ndio ile maswali yenye niko nayo, sababu huyu mzee anaonekana kuwa anaelewa kila kitu, anashikanisha kila kitu, lakini anajifanya pale hakuna kitu chenye anashikanisha. Kitu ingine nimesikia wakati huyu kijana mwenye ni mganga mwenzake, wakati ameenda kumface, amemwambia that anaweza mgeuza kitu chochote kile. Anaweza mgeuza hadi kukua nyoka. So ukiona mganga mwenye ako na zile nguvu, yule ni mganga ambaye ukifika pale anakuanga anajua kila kitu ambacho unataka. So anajua hadi hii mission ya kina Senior Dave ni ya nini. That why tunamuona akijifanya mjinga vile vyenye ambavyo tunaona akijifanya hakuna kitu anashikanisha. Amerudi akaambia Charles that hamuondokee, aondoke mbele yake sababu anaweza akamgeuza akamfanya kitu ingine. Akamwambia anaweza akamroga hata akiwa kule Mombasa. Kitu ikakuja ikaniambia nguvu za huyu mwanaume ama nguvu za huyu mbabu huyu anaziendeanga Mombasa, hata aziendei mbali, anaendea Mombasa. That why anasema that anaweza mroga hata akiwa Mombasa. Na so huyu ni mtu already ameshajua ni nini kinaendelea. And so guys, hapa ni maombi na Mungu apiganie hii mission, sababu hii mission although imepostiwa leo but inaonekana ilikuwa before the deliverance of Freddy ndio ilikuja kufanyika. And so guys, pia wakati naona Senior Dave akijiangusha pale the first time, wakati ameanguka nilidhani that ni trick ya Senior Dave, but kulingana na venye ameamka nimeachwa nikijiuliza, Senior Dave, are you okay? Sababu ameamka ni kama mtu ajui hako wapi, ameamka ni kama mtu aelewi ako wapi kulingana na venye ameamka. But for me nilikuwa nafikiria ama maoni yangu nilikuwa naona kuna trick Senior Dave ako nayo, that why tunaona ameanguka pale na yule mganga akaenda kumkaribia, but Charles akakuwa wise kidogo, akamwambia awache kumguza, sababu the moment angeenda kumguza angemguza na nguvu za kiuchawi na hatujui ni nini ambacho kingetokea pale. Pia nikaona Senior Dave amejiangusha mara ya pili hapa kwa mlango, ili hali tunajua ilikuwa ni njia ya kuzuilia huyu mganga kufunga mlango, sababu Senior Dave anajua the moment mlango imefungwa ni nini kitatendeka pale ndani. Anajua vizuri sana ni nini kingetendeka pale ndani, that why ametumia hiyo trick ya kujiangusha kwa mlango. Lakini pia the trick si trick mzuri, sababu huyu mwanaume ama huyu mganga anaweza tumia nguvu zozote na zikaweza kumshika Senior Dave akiwa pale, hata kama tunajua that Senior Dave has the powers of the Lord, but bado Huyu mganga anaweza tumia power zake za kuzitumia Senior Dave akiwa pale. So hii si kitu mzuri ama si choice mzuri next time, Senior Dave. Kitu ingine, hiyo kofia yenye uliokota kwa huyo jamaa na ukavaa, hiyo kofia itoe kwa kichwa, sababu nguo za hawa watu zinakuanga zimekingwa na nguvu fulani, zinakuanga zimetengenezwa na nguvu fulani, na hujui ni nguvu gani ambayo inaweza kuwa imetengeneza hiyo kofia. So Senior Dave, kuwa makini sana, na wakati unaenda ukikutana na watu, ukichukua chenye wako nacho, ukiwaharas, ukiwafanya venye unawafanya, hujui sababu hawa ni waganga. Hawa ni wachawi. Hata hawa wawili unaona hapa kama hawajuani, hawa watu niko sure wanajuana vizuri sana. So Senior Dave, kuwa makini sana, sababu tunakuhitaji, hatutaki burden zingine. Tunakuhitaji tena sana, sababu tunajua you are the key ya kufuatilia hizo missions, na wakati utakuwa attacked na hizo mauchawi tena kutaingia delay na hatutaki. So sababu tunakupenda sana, tunakulilia sana, tafadhali tunakuomba acha kutumia triki za kiunjinga ukiwa katika madhabahu ya hawa watu. That time hata ni afadhali ujifanye unazinzia pale, but wewe uko kwa maombi. Be very much careful. Tunakupenda sana watu wangu, nawapenda sana. We meet to the next video.